Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na leo nimeweza kufika mtaa huu na nikuibie tu siri, nimeweza kufika mtaa huu na wananchi wamechekelea kuniona ripota wa serikali. Nimeweza kuwasili mtaa huu na kuweza kuja kuchukua matukio ya hovyo hovyo, na leo nimekuja kuwaripoti wale ambao wanakuwa hawana leseni za udereva, wanakuwa wanavunja sheria za barabarani na wanakuwa wanapakia mizigo ambayo sio mizuri. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuchukua ripoti mbalimbali na nikiwaona kwa hiyo nikiwaona tu kuanzia sasa hivi ni fimbo juu ya fimbo. Kwa nini uweze kupakia vitu ambavyo havitakiwi, vitu ambavyo vimekatazwa na serikali unakuwa unapakia kwenye bajaji na kwenye pikipiki? Yani leo nikiwaona mtu nakagua leo, kama huna leseni basi nakuwajibisha kwa jeshi la polisi waliweze kukushughulikia. Kwa nini mnakuwa mnabeba abiria alafu mnakuwa hamna leseni, hamjajifunza mafunzo yote, mnakuwa washenzi washenzi, mnakuwa mnaangusha abiria, hamna leseni. Kwa hiyo leo serikali imeweza kunituma niweze kuja kuchukua ripoti mbalimbali katika mazingira haya. Kwa hiyo mtazamaji, nikwambie tu kwamba tuko live bila chenga na ripoti imeanza, msako mkali umeanza na nairipotia serikali matukio haya live bila chenga, na haiwezekani watu wanasafirisha abiria wanakuwa hawana hata leseni na wanakuwa wanatukana, yani wanakuwa wanakimbia, wanawaibia abiria, bodaboda wanakuwa washenzi washenzi, wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Sasa leo nimeweza kuingia mtaani live bila chenga, nikuibia tu siri, siogopi lolote, na nimeshaweza kuwasili mtaa huu kwa ajili ya kuja kubaini matukio ambayo yanakuwa watu wanafanya fanya ushenzi, wanakuwa wanaidharau serikali. Maanake kama mtu huna leseni alafu unakuwa ni unafanya ushenzi ushenzi, maanake unaikosesha mapato serikali, unakuwa hutambuliki. Nipatie begi langu hilo. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona nachukua begi langu kwa ajili ya kuenda kukusanyia matukio na fimbo yangu kama unavyoweza kuiona. Namna hiyo, live bila chenga. Sasa ripoti, matukio rasmi yanaanza. Tunaanza matukio rasmi. Kama nilivyosema ni kwamba sasa hivi tutaanza kukusanya matukio live bila chenga, na tunaanza sasa hivi mpaka baadaye saa 8 za usiku, usiku wa manane. Kama unavyoweza kuona ripoti zinaendelea na bado tunaendelea kutafuta matukio. Kwa nini bodaboda wanakuwa washenzi, wanakuwa hawana leseni, wanakuwa wanafanya vitu vya fedha fedha? Kama unavyoweza kuona magari yanapita na washenzi washenzi. Nimeweza kusubiri hapa tuweze kuwanasa wale wanaokuwa hawana leseni, wanakuwa unaona bodaboda huyo. Kaka subiri, simama kwanza kaka. Simama kwanza. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko live bila chenga na siogopi lolote, na nimeweza kuwanasa hawa jamaa kama unavyoweza kufahamu. Ripoti lazima iendelee, na hapa nipo nakuchukulia matukio ya live bila chenga. Mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Dizo.
Dizo, una miaka mingapi tangu kuanza kufanya biashara bodaboda?
Na miaka kama miwili hivi.
Miaka miwili?
Yeah.
Aha. Na una miaka kama miwili unafanya bodaboda maeneo haya?
Ndio.
Wewe bana, ngoja kwanza. Mtazamaji, tuko live bila chenga na nimeweza kutumwa na serikali kuja kukagua ili hapa kwa ajili ya nini hili? Ili kwa ajili ya nini hili? Ili leupe hili kwa ajili ya nini?
Hilo kwa ajili ya mziki.
Mziki.
Yeah.
Manake unapita unaipigia kelele serikali na wewe yani wewe kwa unapiga yani kwa ajili ya kupiga kelele. Ina maana kusikiliza kuweka headphone hamna, unawapigia kelele wenzako barabarani kwa nini?
Kwa ajili niwapate abiria, nikipiga kelele yani napata wateja haraka.
Mtazamaji, sasa mtuhumiwa tuliokuwa tunamtafuta tumeshampata na serikali wameniagiza moja kwa moja niweze kuwanasa watuhumiwa hawa. Kwa hiyo huyu jamaa alafu na kwa nini umeziba hapa? Kwa nini hapa pana weusi kwenye taa hapa? Kwa nini pana weusi hapa mbele? Hii weusi wa nini huu?
Hiyo ni stika tu ya kawaida.
Stika ya kawaida.
Yeah.
Sasa uone kama ukiwasha usiku mwanga unakuwa hafifu au kwa nini?
Yaani hapo naona kawaida tu, usiku inawaka tu vizuri.
Kawaida. Sasa leo ripoti ya serikali wewe umeshanaswa na serikali na sasa hivi tutaondoka mimi na wewe kuelekea serikalini. Una leseni?
Leseni ndio ninayo.
Unayo?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa mtazamaji, nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa anasema ana leseni. Sasa nangoja niongee na dada. Shuka, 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 shuka dada. Shuka. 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 Hamwezi mkawa mnakosea serikali. Aha, ngoja niongee na polisi hapa. Dada usiondoke. Hello.
Waini mtaa huu kuna huyu nani? Aha, anaanza ameikimbia serikali, umemwona? Kameikimbia. Amekimbia. Sasa kwa kuwa amekimbia, kamekimbia serikali, kameweza kugundulika hakana leseni, na nimeongea na askari wanaenda kumkamata huko huko aliko. Ameweza we dada nani dada samani, njoo kwanza, njoo. Ehe, kumeanza kuchangamka. Kumeanza kuchangamka na hapa tuko live bila chenga. Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ehe, dada kwa nini unakuwa na uogopi, uoni usalama wa nani, usalama wako unakuwa ni mgumu kwa ajili ya kupanda bodaboda ambazo zinakuwa hazieleweki eleweki? Au kwanza ulikuwa unaelekea wapi?
Ulikuwa naelekea nyumbani.
Aha, sasa sawa. Kuna stori za kawaida sana. Niko nimetumwa na serikali nani? Naomba nisaidie nani nishikie begi langu ili nani ripoti. Naomba nishikie begi langu. Nishikie tu, usio na wasiwasi. Nishikie tu, wala usio na wasiwasi. Mtazamaji, nikuibie tu siri, tuko live bila chenga na hapa unavyoweza kuona, kama unavyoweza kuona tuko na dada huyu. Huyu dada bana nimeweza kumnasa hapo, alikuwa kwenye bodaboda na alikuwa kwenye bodaboda aliyopanda ilikuwa ina makosa fulani fulani, na walitaka kunikimbia, ripota wa serikali walitaka kunikimbia, lakini bodaboda ameweza kunikimbia na lakini nimeshamnasa huyu dada, na kama nimemnasa basi hili tukio inabidi liende serikalini na serikali waweze kujua ushenzi unaofanyika fanyika na watu wanakuwa wanafanyiwa mambo ya hovyo hovyo. Nikuibie tu siri, unaona ili begi walikuwa wapo kwenye bodaboda, ili begi nikuibie tu siri lina vifaa vya uganga, ana vifaa vya uganga. Huyu dada ni mganga na anaikosea serikali, anakuwa anafanya masuala ya kishenzi kishenzi, anakuwa anadharau serikali. Kwa nini unafanya uganga pasipo kibali? Yani unakuwa unavunja sheria za nchi, unakuwa unafanya masuala ya kiganga bila kunani bila kufuata sheria. Kwa nini
Amna, mimi sifanyi uganga.
Ufanye uganga na kati begi la kwako na mlitaka kunikimbia na bodaboda. Anaanza kukataa, mtazamaji anaanza kukataa na hapa panaanza kuchangamka. Panaanza kuchangamka na anaanza kukataa, anakataa tuhuma ambazo alizonazo. Dada, kwa nini mnakuwa unafanya kazi ya uganga na unakuwa unafanya bila leseni? Kwa nini? Mmeniona na bodaboda alafu mnataka kunikimbia kwa nini?
We kaka, begi si umenipa mwenyewe wewe.
Nimekupa saa ngapi na kati ile begi ulikuwa nalo hujashuka nalo kwenye bodaboda hili?
We, begi umenipa mwenyewe.
Mtazamaji sasa anaanza kuikosea serikali, anaanza kukataa tuhuma alizonazo. Sasa dada, ili begi la kwako sio la kwako?
Sio langu begi lako hili.
Eh?
Sio begi langu hilo.
Pameanza kuchangamka na ataanza kuchalazwa mtu sasa hivi na mtamchalaza fimbo huyu dada. Kwa nini unakuwa unakosea serikali? Unakuwa unaendesha shughuli za kiganga bila kibali na unakuwa unapanda bodaboda, mnatumia bodaboda kwa ajili ya kwenda kuwaibia watu. Nyinyi mnajua wewe unajifanya una shida na unajifanya wewe mjamzito, mnaenda kule mnawateka vijana, mnaanza kuwafanyia vitendo vya kikatili. Kwa nini? Na bado unafanya uganga ambao hauna kibali, haujaruhusiwa na serikali, unakuwa unafanya uganga kwa nini?
We kaka, umetumwa?
Aha, mimi nimetumwa.
Umetumwa na
Anaanza kumtukana ripota wa serikali na hapa nitaanza kumchalaza fimbo live. Dada, nitakuchalaza fimbo tuli.
Shika begi lako. Shika begi lako, ndio begi langu hili.
Hakuna Begi langu nitakuchalaza. Nitakuchalaza. Naomba dada mtazamaji nikuibia tu siri, panaanza kuchangamka na huyu anaanza kuikosea serikali na fimbo zinaanza sasa hivi. Fimbo zinaanza sasa hivi, hawezi akaikosea serikali. Haya.
Begi lako.
Wewe dada nani? Wapi unaenda? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nyumbani kwetu.
Unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Mtazamaji sasa nikuibie tu siri, pameanza kuchangamka. Kameramani nishikie begi. Nishikie begi, naona tu pameanza kuchangamka na namchalaza fimbo live bila chenga. Ehe, wewe dada, kwa nini unakuwa unaikosea serikali? Kwa nini unakuwa kwa nini
Wewe kaka umetumwa?
unakuwa unakosea serikali? Kwa nini unakuwa unakosea serikali? Eh? Kwa nini unakuwa unaikosea serikali na unakuwa unafanya masuala ya kishenzi kishenzi?
Wewe kaka umetumwa.
Hakuna. Mtazamaji, nikuibie tu siri, ameanza kuikosea serikali na mkunja ripota wa serikali. Dada mbili, mwachie ripota wa serikali.
Nikwambia hivi.
Oa. Oa mzee baba, mimi naumia, wewe unaangalia mwanangu. Ameenda?
Kaondoka kwao.
Ah.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, maripoti bado zinaendelea serikalini, lazima zipo ripoti zifike, watu waweze wakaikosea serikali, wanakuwa wanadharau serikali, wanakuwa wanaendesha shughuli za kiganga bila vibali rasmi, na matukio haya live bila chenga. Ngoja nimuhoji na mwingine huyu hapa, ehe, naye ametulia hapa, nataka nimuhoji na yeye, na yeye akinichanganya namvuta masikio na mbamiza live bila chenga, na yule ameniweza kunipiga kichwa, ameniotea yule dada. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Naweza nikaenda kumchalaza mkurugenzi hapa na siogopi lolote, na kuibia tu siri, siogopi lolote, hata kama sijui anachogana, lakini mimi naenda bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unafanya masuala ya kiganga alafu unakuwa una support wanaokuwa wanafanya ushenzi?
Una uhakika unachokiongea?
Mtazamaji, umesikia kiburi hicho? Umesikia kiburi hicho kinachofanya mimi niweze kuwapiga watu? Unaiambiaje serikali? Serikali ina uhakika na hicho kitu?
Ndio.
Aha, kwa hiyo
Sababu huwezi ukamkadiria mtu kitu ambacho ukijui, muulize kwanza, sio unakuja tu unalopoka. Mimi sio kama yule mwanamke uliokuwa unampiga makofi pale. Sawa?
Mtazamaji,
Usinichanganye.
kumeshaanza kuchangamka.
Nimekwambia usinichanganye.
Mtazamaji, pameanza kuchangamka.
Kama ulizoea kumpiga mwanamke, mimi ni mwanamume mwenzako.
Na nikuibie tu siri hapa, hawezi kunichanganya na siwezi kumuogopa, na siwezi kumuogopa, na ni fedheha kubwa mimi kama ripota wa serikali kuogopa. Sasa leo panaenda kuchangamka na ninampiga mtu hapa ili serikali iweze kupata matukio haya live bila chenga. Na wewe bwana mkubwa, mtazamaji, nikuibie tu siri, sasa hivi niko ngangali, sasa hivi niko ngangali na naenda kumchakaza mtu, namchakaza mtu live. Nani shika hivi mic hii, utakuwa unanisogezea kwa hivi. Ehe, nimeshamkabidhi kameramani nani mic hapo. Nimeshamkabidhi bwana mkubwa. Wewe kwa wewe unaikata unaidharau serikali.
Eh bwana, siongeagi na mtu mara mbili. Sihitaji maswali zidi ya ulioniuliza, nishakupatia jibu.
Na kwa nini unakuwa unafanya masuala ya uganga afu unakuwa unaidharau serikali, unakuwa yani unajiamini kila kitu, kwa nini? Eh?
Binadamu takiwa uishi kwa kujiamini. Serikali ndiyo ni watu wakubwa kwetu sisi, lakini na mimi nina majambo yangu nayafanya duniani yananiendeshea maisha yangu.
Majambo gani unakuwa unakosea watu?
Sasa wewe unanipangia kama nani? Wewe kama nani unanipangia?
Anaanza kuikosea serikali. Sasa mtazamaji, nikuibie.
Au kwa sababu ndo wamekupa hizo suti tayari ushajiona maisha umeyamaliza, umeyapatia kwamba wewe una hela.
Sasa mtazamaji, nikuibie tu siri mtazamaji.
Bwana, sikiliza, sikiliza ndugu yangu. Umeona kwanza nguo hii?
Mtazamaji, naenda kumchapa mtu, naenda kumtandika mtu.
Umeona nguo?
Wewe huwezi ukaikosea na kupiga vichwa, na kupiga vichwa.
Blaza.
Kameramani, hebu ichukue vizuri hii.
Blaza.
Huyu tunaenda. Wewe tunaenda wote serikalini.
Huyu upala wako. Huyu ndo unasababisha uonekane wewe. Hivi wewe mzee wewe. Unajua.
Oya, kata kata. Oya, oya, mimi napiga. Oya, anakuja huyo.
Allah! Allah! Allah!
Angalia ulivyonichafua. Baridi. Najua mitaa yako yote unaozunguka. Ila kwa hili sitokuacha salama. Mshenzi mkubwa wewe. Unaongelea serikali, serikali wewe inakulipa nini wewe? Serikali inakulipa nini? Tuache na uganga wetu bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bwana poa ndugu yangu.
Baridi.
Msamehe bwana huyo bwege tu.
Mimi bado sijamaliza bifu. Hawezi kunizalilisha.
Au sio?
Anijui ninapotokea. Simjui. Kurupu tu anaanza kuongea utumbo na kunishambulia.
Ndio.
Yewezekana. Serikali ya kwetu wote.
Msamehe bwana huyo.
Allah! Allah! Allah!